Mzee Joseph Gendamwene anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 80, mkazi wa kijiji cha Madobole kata ya Luponde wilayani Njombe, amedai kucheleweshwa kufa kisa kuchelewa kumalizika kwa mgogoro wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 1026 kati ya wakazi wa kijiji hicho na shirika la watawa la Imiriwaha. Mzee huyo ameongea haya katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa wilaya Njombe Kissa Kasongwa wenye lengo la kusikiliza kero za wananchi na kutafutia ufumbuzi. Mzee Gendamwene amesema ameahidiwa kufa endapo tu atamaliza mgogoro huo bila kuwataja watu waliompa ahadi hiyo, kutokana na mgogoro huo kuwa wa miaka mingi bila kutatuliwa. DC Kissa Kasongwa ambaye anaendelea na ziara yake ya kijiji kwa kijiji wilayani Njombe kwa lengo la kukagua miradi ya maendeleo na kutatua kero za wananchi, ametoa wito kwa wananchi wa eneo hilo kuendelea kuwa wavumilivu kwa kuwa serikali inakwenda kuifanyia kazi swala hilo na kulitatua.
Joseph Kendamwene, ni kwamba unanichelewesha kufa kwa sababu nimeahidiwa kwamba utakufa endapo umeamua uamuzi wa Unewa. Nataka nizungumze hilo.
Jana nilikuahidi nikasema kwamba unanichelewesha kufa. Niliahidi mpaka sasa sitakufa kabla ya kumaliza mgogoro ule wa Unewa, ambapo wananchi wote hawa wanalilia kwamba mpaka wao ulikuwa tuliopakana ni pale penye Mdobole, na maombi yao yapo hapa. Nikuonyeshe mwenye nani mkuu wa wilaya.
Ndio.
Eneo hili tumepewa kama shirika, ilitakiwa labda maridhiano yawe kabla, kama ni maombi wayalete, tujadiliane, tukubaliane kwamba sawa, lile eneo amesema labda halitoshi hilo tulilofikiri wamechukua bila ridhaa hilo, wanatakiwa kuongezewa, basi kuwe kuna maridhiano kwamba maombi. Sio sisi tumekabidhiwa na serikali ili eneo, hatujafanya kulivamia au kuliiba, tumeruhusiwa. Na fikiri mama limekaa hivyo.
Mwenendo wake kama tutang'ang'ania hivi, ndugu zangu masista, kutakuwa hakuna mwenendo mzuri. Na ukizingatia kuna wazee kama hawa, mzee wangu hapa, wanaonesha historia. Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuomba, wakawapa eneo dogo, lakini baadaye mlipata loophole kupitia serikali. Mnashangaa nini kilifanyika, kwa sababu kinachotakiwa hata kama ni eneo basi linatolewa kwa mtu, ni lazima wale ambao wanatoa eneo waje wafanye tathmini huku, kufanya tathmini, je, hili eneo ambalo tunaligawa linatumika na watu? Kama linatumika wameweka kitu gani ndani? Ile inatusaidia kuepusha migogoro.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.